Ligi imetamatika na kila kitu kimekaa katika mstari wake, lakini hapa kumekuwa na maswali pamoja na mipango mbalimbali. Ukiulizwa swali kwamba je, kikosi chako bora cha msimu huu ni kipi, unaweza ukatuambiaje? Na hapa tunaye Munir Juma ambaye anakwenda kutupitisha katika nafasi yake ambayo yeye akiwa kama mchambuzi wa soka anakwenda kutuambia nini kuhusiana na kikosi bora ambacho anakiona kwa msimu huu 23-24, kikosi chake bora yeye ni kipi? Hebu atuambie. Bwana Munir Juma, niambie ndugu yangu, umechambua we, umediscuss we, mjadala mrefu we, ligi imetamatika sasa.
Naam. Salama kabisa. Naam.
Kila mchezaji ameweza kutajwa katika kinywa chako na kila mechi umeweza kuichambua kwa kina kabisa, na kila timu umeisemea kwa kina kabisa.
Kila timu imesema. Naam.
Sasa tupo mwishoni kabisa hapa, ligi imetamatika. Hebu tuambie kikosi chako bora kabisa cha msimu huu,
Kikosi bora changu au kikosi cha msimu?
kikosi bora kwa maoni yako.
Kwa maoni yangu.
Kwa maoni yako kwamba unasema kwamba kwa maoni yangu kikosi hiki kitakuwa kikosi bora sana.
Kwangu mimi kwa wachezaji wengi sana wamekuwa bora sana msimu huu. Kuna maeneo mbalimbali ambayo wachezaji wameonyesha kitu ambacho wako nacho. Kwenye kikosi kutakuwa kuna mshangazo kwangu mimi. Na narudia ni maoni yangu mimi binafsi. Kuna wachezaji ambao wamekuwa superb lakini kwa sababu hawataji kutokana na timu ambazo wapo. Kwangu mimi golini nitaenda na Diarra. No doubt. Diarra amekuwa superb, footwork yake imekuwa nzuri, anadaka vizuri. Ni kipa ambaye kwa ligi yetu yaani kipa ambaye ana deserve hata kupata walau tuzo ya kipa bora. Kwanza msimu nitaenda na 4-3-3. Nitakuwa na mabeki wanne, nitakuwa na viungo watatu na viungo watatu wa juu, viungo watatu wa chini na viungo watatu wa juu. Namba 2 nitakuwa na Yao Kouassi. No doubt. Ana assist plus 7 plus. Beki wa kulia amecheza vizuri, amekuwa na msimu bora. Namba 3 nitakwenda na Pascal Msindo toka Azam. Bado kijana mdogo anacheza kwa uelewa, yaani mafanikio ambayo Azam wako nayo kwa msimu huu huwezi kumwacha Pascal Msindo. Ni mchezaji ambaye amekwenda kumweka benchi mchezaji huyu Nigeria, beki wa kushoto ambaye Azam amemsajili kutoka Nigeria, Sheikh Sidibe. Ni beki mzuri, lakini performance yake imekwenda kuonesha kitu mbele ya Yusuf Dabo kisha kumwamini, amekuwa vizuri kwa kweli. Pascal Msindo superb kwa kweli. 4 na 5 nitaenda na Ibrahim Bacca pamoja na Fontus Mandoza wa Azam. Wote hawa wamekuwa kwenye kiwango bora. Mandoza amekuwa mzuri sana, mtulivu, hasa kwenye mechi ambazo Azam anacheza, amekuwa kiongozi kwenye idara ya ulinzi, amekuwa superb kweli kweli huyu mtu. Kwenye kiungo namba 6 Khalid Aucho ataongoza idara ya kiungo, ambapo kwenye idara ya kiungo Khalid Aucho atakuwa na Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Mudathir Yahya amekuwa superb pia. Eneo la ushambuliaji nitakuwa na force number 9 wawili. Kipe Junior atacheza shavu ya kulia, shavu ya kushoto niseme Kipe Junior mbele, Aziz Ki na Faisal Salum. Kwa hiyo kikosi changu mimi golini Diarra, namba 2 ya Okwasi, namba 3 Msindo Pasco, namba 4 Ibrahim Bacca, 5 Fontus Mandoza, namba 6 Khalid Aucho, 7 Pacome Zouzoua, 8 Mudathir Yahya, 9 Faisal Salum, 10 Aziz Ki, 11 Kipe Junior.
Ibrahim Bacca, muda
Yeah.
nipangie sabu hapo unamweka nani na nani hapo?
Sabu kuna Matampi wa Coastal Union, goalkeeper mzuri kwa kweli. Ukiachana na clean sheet ambazo yuko nazo Diarra, Matampi naye amekuwa na clean sheet za kutosha. Ukiangalia hasa hata idara yake ya ulinzi ambayo yuko nayo, Ni kipa mzuri kweli kweli, Matampi ana experience. Kwa hiyo sababu nitakuwa na Matampi, alafu nitakuwa na namba saba ya kulia Mwaikenda
Usaji.
Lusajo, mbavu ya kushoto sabu atakuwa Shabalala. Katikati sabu nitakuwa na Shema Roni Fondo na Jobu anaweza akakava Clatous Chota Chama, nani huyu wa KMC Fuadi namba 9, Waziri Junior Shentembo na Jibri Sila. Yeah.
Sawa, haya ndiyo maoni ya mchambuzi mzuri kabisa kutoka hapa Steam TV, Muniri Juma, ambapo ameweza kutupatia kikosi chake na kuweza kutuhitimishia kabisa hadi substitution zake ya kwamba akikabidhiwa timu hii basi yeye anauhakika kabisa kwamba hata Champions League hakuna atakaye sumbua.
Kocha
Kocha utampa nani?
nitampa Gamondi akisaidiana na Mgunda.
Kocha Gamondi akisaidiana na nani? Na Juma Mgunda.
Yeah.
Bwana, na jana tuliwaona Juma Mgunda na Gamondi walikaa muda mrefu sana wakizungumza, wakijenga mambo kadha wa kadha. Kwa tunaamini kabisa kikosi hicho basi kinaweza kika hata aje nani ana
Kwa maoni yangu wewe kwa maoni yako wewe, lakini kwa upande wangu mimi, kwa kikosi ambacho mimi naona kinaweza, afu kocha akiwa Gamondi, nafikiri kikosi ambacho no doubt
kocha wa makipa tunamchukua Kadena au tunamchukua wa Yanga au tunamchukua ule wa Azam?
kocha makipa, nafikiri kocha makipa Kaseja atapa kitu zaidi.
Tunamchukua Kaseja.
Yeah, Juma Kaseja atapa kitu zaidi.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Basi hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tunajaribu kuangalia kikosi cha msimu huu kwa maoni ya Muniri Duma, kipi ambacho anakiona kinaweza kwenda kusimama hapo, na tumeweza kumsikia A to Z. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kubonyeza neno subscribe, utakuja alama kengele, bonyeza itakuwa neno bonyeza. Kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za michezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.